Kweli kweli na uye kweli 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 na uye.
Nilipoingia mara ya kwanza nilisema ninatamani wizara hii kila mmoja atamani kukaa kwenye wizara hii. Na mimi nimeanza kuona baadhi ya watu wakihamishwa wanarudi wanasema, waziri, tunatamani kubaki. Na walioko nje wameanza kutamani kuja. Lakini huu ni mwanzo mdogo sana. Mimi ni matumaini yangu tutafanya vizuri zaidi ili tuwavutie walio wengi zaidi kuja kufanya kazi kwenye wizara yetu. Ni wizara ambayo nilipoingia nilisema mrelax, si ndio eh? Nataka wizara ambayo watu wanafanya kazi vizuri. Na yule bwana ametuambia vizuri hapa leo. Stress inapunguza umri wa kuishi na inakuongezea muda wa kuzeeka. Maana inaongeza kasi ile ya kuzeeka. Mimi ningetamani, na katibu mkuu amesema jambo kubwa sana hapa, mkirelax mkapata uhuru wa kufanya mambo, ni matumaini yangu kila binadamu ana vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amempa. Bahati mbaya vinauawa sana na watu wasiotaka kuwapa uhuru wa watu kutumia akili zao kufanya kazi. Mwaka mmoja Mzee Sokoine aliwahi kusema yuko tayari kumsamehe mtu ambaye anafanya akakosea kuliko asiyefanya kabisa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba haya tunayoanza kuyajenga sisi wafanyakazi tutayatumia vizuri, yatufanye tutimize wajibu wetu, yatufanye kila mmoja kwenye eneo lako uone umuhimu wa wewe kuwepo hapo ulipo. Ndio maana upo. Sasa unaitumia fursa hiyo kuhakikisha unafanya kazi na kutimiza wajibu wako. Kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake, hii wizara itapendeza sana. Nilikuwa namwambia katibu mkuu, nashangaa mimi napita huko watu wanasema bwana, mnafanya vizuri sana kwenye anwani za makazi. Lakini sisi tunapita hapa na pale. Kuna watu nawakuta wizarani humu, kuna watu nawakuta huko mikoani. Na DC ananiambia bwana, huyu anabaki hapa hapa anafanya kazi. Namwangalia, najua ameacha nyumba yake hapa, familia yake, ofisi yake. Ninadhani hawa ndio wanafanya sisi tuonekane hili jambo linaenda. Nataka nichukue nafasi hii kutambua mchango wa kila mmoja. Kuna mtu anafanya tu ofisi, nikiingia nione ofisi nzuri, iko safi, kuna vitu navyovihitaji. Bila hivyo mambo yasingeenda. Kwa hiyo
Ninaamini kwamba iwapo tukatumika vizuri, kila mmoja akafanya kazi kwa juhudi, akatumika katika nafasi yake vizuri, hakutakuwa na stress na hakutakuwa na kuogopana, isipokuwa wizara hii, nashukuru Mheshimiwa Waziri alilisema kwamba iwe ndio wizara ambayo kila mmoja anakimbilia kuja. Kuna kipindi fulani tulipata changamoto ya kwamba kila mtu labda isipokuwa katibu mkuu na naibu katibu mkuu walikuwa wanatamani kuondoka. Lakini sasa ninaona kwamba tunapata application, Mheshimiwa Waziri, huwa tunapata application nyingi sana za sasa, watu wakisema kwamba nataka kuhamia, nataka kuhamia, nataka kuhamia. Kwa kweli ni nia yangu kwamba hayo ndiyo yawe mazingira yetu, kwamba huko nje watu wanaona kwamba hapa ni sehemu nzuri ya kufanya kazi, na si kwa sababu tu tutakuwa marafiki na watu wanaoshirikiana, ni kwa sababu tunayo mafanikio. Hakuna mtu ambaye hapendi kuishi mahali ambapo hakuna mafanikio, na mafanikio haya ni lazima sisi tuyatumikie, tuyajenge na weze kuonekana.